Kama unavyoshuhudia hapo, timu ya uokoaji inaendelea na shughuli nzima ya uokozi katika jengo hili la ghorofa 4 la wafanyabiashara hapa.
Kazi inaendelea ya uokoaji. Tumeshirikisha taasisi mbalimbali za binafsi pamoja na za serikali ili kazi ile iweze kukamilika mapema. Lakini kama ulivyojionea pale kwenye site, kazi inaendelea vizuri sana. Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, na tunakushukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kufika hapa na kujionea mwenyewe. Karibu sana.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, ndugu yangu Lukuvi, waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, naibu spika, katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, ndugu viongozi na waandishi wa habari, nikushukuru sana Mheshimiwa Lukuvi na timu yako, kwanza kwa taarifa mlionipa, lakini pia namshukuru sana mkuu wa mkoa kwa taarifa aliyonipa kuhusu kinachoendelea hapa. Kwa namna ya pekee sana nitumie nafasi hii kwanza kutoa pole sana kwa wale waliopoteza maisha, kwa familia zao, kwa sababu maisha ya Watanzania yana thamani kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba Mungu azilaze mahala pema peponi roho za wale waliofariki. Lakini kipekee sana nitoe pole kwa wale ambao wamejeruhiwa na kuumia, walioko hospitali na waliotoka tayari hospitali. Tunawaombea wapate nafuu haraka. Na nitumie nafasi hii pia kuzishukuru taasisi zote ambazo zinashiriki katika uokoaji, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, taasisi binafsi na raia ambao wanashiriki katika zoezi hili la uokoaji. Na kwa namna kubwa sana zoezi la uokoaji katika eneo hili limeonyesha moyo wa Watanzania. Watanzania wa kawaida walianza zoezi la uokoaji mara tukio lilipotokea. Huo ndio Utanzania, kwamba Mtanzania mwenzako akipata shida unaacha kila kitu mara moja unaanza kushughulikia tatizo la mwenzako. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi wa kawaida ambao walianza hatua za uokoaji mara tatizo hili lilipotokea. Lakini kipekee na vipongeza serikali na vyombo vyake, mkuu wa mkoa na timu yake, waziri na timu zako, wote mpo katika eneo hili. Hivi ndivyo ambavyo tunatarajia serikali za CCM kufanya kazi zake. Kwenye matatizo ya watu ndipo serikali inapotakiwa kuwepo. Nawashukuru kwa kufanya hivyo na nawaomba muendelee kuwa hivyo hivyo. Baada ya hapo, naomba kasi ya uokoaji iendelee, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaungeni mkono, na eneo lolote mnalofikiri kwamba linahitaji intervention ya Chama cha Mapinduzi, tuko tayari kushirikiana na ninyi. Nawashukuruni sana.
Asante sana.
Oh, nimesahau kuwashukuru waandishi. Tunawashukuru kwa kuhabarisha umma. Tunawashukuruni sana.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Naam, mtazamaji wa TBC, ni katibu mkuu wa Chama cha
Asante sana.